Jambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Hii leo Best TV tunaangaza aina 10 za nyoka hatari zaidi duniani. Kwa mujibu wa shirika la afya la dunia, kuna nyoka zaidi ya 600 wenye sumu kali, lakini kati yao ni nyoka 200 tu ambao wanaweza kuwa hatari zaidi duniani. Tukianza na nyoka namba 10, anaitwa Tiger Snake. Nyoka huyu ni hatari sana, ila yuko kwenye athari ya kutoweka huko nchini Australia. Sumu yake inaweza kusababisha damu kuganda, mishipa ya damu kupasuka, mwili kupooza na shinikizo la damu kwa muda mmoja. Yani, unapong'atwa na nyoka huyu, basi hivyo vitu vyote hutokea mara moja. Huko nchini Australia anahusika kwa 17% ya vifo vyote vinavyosababishwa na nyoka. Huyo ni Tiger Snake. Nyoka hatari zaidi duniani namba 9 ni Saw Scaled Viper. Huyu huongoza kusababisha vifo vingi kila mwaka huko nchini India. Wanasayansi wanaamini kuwa nyoka huyu husababisha vifo vingi zaidi duniani kuliko nyoka wote ukiwachanganya kwa mwaka. Yani nyoka wote ukiwachanganya kwa mwaka, bado nyoka huyu husababisha vifo vingi. Huyu hupenda kuishi kwenye mazingira ya binadamu, ni mkali na anashambulia kwa kushtukiza. Huyo ni nyoka namba 9. Tumtazame nyoka namba 8. Huyu anaitwa Boomslang. Huyu ni maarufu kusini mwa bara la Afrika na ana urefu unaofika hadi mita 1.6. Huyu umbo lake ni tofauti kidogo, macho yake makubwa na kichwa umbo la yai. Jina lake linatokana na lugha ya Afrikaans likiwa na maana ya nyoka mti, kutokana na mtindo wake wa kushambulia. Huyu akining'inia kwenye mti hutulia bila kutingishika kama tawi la mti, kisha kushambulia kwa kasi ya ajabu. Huyu akiuma mtu, damu huganda ndani ya muda mchache na kupoteza maisha. Hatari hii. Nyoka namba 7 anaitwa Braided Krait. Huyu hupatikana sana India na kusini mwa Asia. Urefu wake hufika mita 2. Ana rangi ya dhahabu na madoa meusi. Nyoka huyu ni mwenye aibu na ni nyoka mwenye uwezo wa kuona usiku tu. Si kawaida kuvamia mtu au mnyama, lakini kama akilazimika, sumu yake inaweza kukata pumzi na kupaliwa kusiko kawaida. Uwezo wake wa sumu husababisha kifo kwa 10%. Namba 6 imeshikwa na Barba Amarilla. Hawa makazi yake sana huko nchini Hispania na urefu wao mara nyingi ni mita 1.8, lakini wa kike ni warefu zaidi na wanene wenye vichwa vipana. Hawa pia wana kasi sana na sumu yao husababisha damu kusimama mwilini mwa mwanadamu. Hatari hii. Namba 5 imeshikwa na Black Mamba. Nyoka huyu anapatikana Afrika ya Mashariki, ana kasi sana, anajulikana kama nyoka mwenye kasi zaidi duniani. Urefu wake hufika hadi mita 4, mwembamba na ana uwezo wa kukimbia kilomita 19 kwa saa. Ukichanganya kasi alionayo na ukali wake kwa adui, humfanya kuwa nyoka hatari zaidi Afrika, tofauti na nyoka wengine.
Huyu hujitenga kabisa na binadamu, lakini wakikorofishwa huwa sio waoga, yani husimama na kupigana. Black Mamba, mtu yoyote akijichanganya akaingia kwenye mikono ya Black Mamba, bas kukimbia sahau, maana hupigi hata tambo tano, umeshang'atwa vikali. Namba 4 imeshikwa na King Cobra. Huyu ni nyoka mrefu zaidi kuliko wote kwa nyoka wenye sumu. Urefu wake hufika hadi mita 5.5. Huyu hupatikana sana katika bara la Asia, hasa India, Indonesia na Thailand. 50% ya watu walioumwa na nyoka huyu wamefariki. Sumu yake ni hatari zaidi kiasi kwamba akimuuma tembo mkubwa anaweza kupoteza maisha ndani ya saa chache tu. Hatari hii. Tembo anauawa na nyoka tena ndani ya saa chache. Tuone nyoka namba 3 anaitwa Coastal Taipan. Anapatikana sana nchini Australia na New Guinea. Madhara ya sumu yake yanafanana na nyoka namba 2. Huyu ni mrefu na mwembamba. Nyoka huyu anasifika kwa mashambulizi ya kushtukiza. Huwa ana kawaida ya kuruka na kushambulia akiona hatari. Huyu sumu yake huathiri pia mfumo wa damu na shambulio la moyo. Namba 2 imeshikwa na Eastern Brown Snake. Nyoka huyu anapatikana sana nchini Australia na New Guinea. Nyoka huyu anasifika kwa kasi alionayo na ana urefu wa wastani futi 2. Huko nchini Australia anahusika na ajali kwa 60% za watu kuumwa na nyoka. Akihisi hatari husimama na hukaa umbo la S tayari kwa kushambulia. Sumu yake huathiri mfumo mzima wa mzunguko wa damu, hupasua mishipa, shinikizo la damu na shambulio la moyo. Hatari hii. Nyoka namba 1, huyu huitwa namba 1 imeshikwa na Inland Taipan. Nyoka huyu sumu yake ni hatari sana. Sumu yake ina uwezo wa kufanya mtu akavuja ndani kwa ndani, mishipa ya damu na misuli inapasuka, damu inavuja kwa wingi ndani na pumzi kukata ghafla. Chini ya saa moja mtu anaweza kupoteza maisha, na 80% ya watu walioumwa na nyoka huyu wamefariki dunia. Hatari hii. Hiyo ni orodha ya nyoka 10 hatari zaidi duniani. Best TV tunaweka nukta mpaka wakati mwingine. Unakumbushwa tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako.